Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala taendelea katika darasa letu la muraqabatullah, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, definition fupi ni kwamba ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo na katika wakati wowote na kwa aina yoyote ulio, uwe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Abu Uthman, amesema Abu Uthman, qala li Abu Hafsi, ameniambia mimi huyu Abu Hafsi, idha jalasta linnasi fakun waidhan linafsika, pindi ukikaa kwa watu basi kuwa wewe ni mwenye kuiwaidhi nafsi yako, kuwa ni mwenye kuiwaidhi nafsi yako wa qalbika, na moyo wako. Wala yaghurannaka ijtimauhum alaik, na wala usihadalike kwa kukusanyika watu kwako wewe, kuwa watu wamekusanyika kwa ajili yako ukadanganyika kwamba wewe ni mtu wa watu, wewe ni mtu mbora kuliko wao. Fa innahum yuraqibuna dhahiraka ala batinika, haika wao wanakuchunga wewe dhahiri yako juu ya batini yako. Waqala Humaidi Tawil, amesema huyu mwanachuoni mcha Mungu Humaidi Tawil li Sulaiman ibn Ali, kumwambia Suleiman ibn Ali, idhni, hebu nipe wadhi. Faqala, akasema, la in kunta idha asaita Allaha khaliya dhananta annahu yaraka laqad ijtara'ata, akamwambia pindi wewe utakapomwasi Mwenyezi Mungu ukiwa uko faragha, uko peke yako, na ukadhani kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, lakini bado waendelea na maasi, wewe umefanya ujasiri juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umejua ya kwamba Mungu anakuona, lakini waendelea na maasi. Huo ni ujasiri mkubwa ambao ni mbaya mno. Akasema laqad jtara'ata ala amrin adhim, umefanya ujasiri juu ya jambo kubwa sana. Wala in kunta tadhunnu annahu la yaraka faqad kafarta, na ukiwa wewe wamwasi Mungu na wakati huo unamwasi unadhania kwamba Mungu hakuoni, basi pia utakuwa umekufuru. Hakuna zuri ukimwasi Mungu ukiwa wajua kwamba anakuona, umefanya ujasiri kwenye jambo kubwa sana. Yaani Mungu anakuona, kinamwambia unaniona kinafanya sasa. Maana yake tafsiri yake kwa fupi ni kwamba unamwambia Mungu, mi nafanya na wewe najua waniona, fanya ufanyavyo. Lakini pia ukimwasi Mungu ukiwa unadhania kwamba hakuoni, pia ndio umekufuru, kwa sababu Mungu anaona mja wake mahali popote atakapokuwa. Waqala Sufyanu Thauriyu, amesema huyu mwanachuoni Sufyanu Thauri, alaika bilmuraqaba mimman la yakhfa alayhi khafiya, shikamana wewe, lazimiana na kumchungachunga Mungu, kumchunga Mungu ambaye halijifichi kwake lenye kujificha. Wa alaika birraja mimman yamliku alwafa, shikamana wewe na kutarajia kwa yule ambaye anamiliki alwafa, kutekeleza majambo. Wa alaika bilhadhri mimman yamliku aluquba, na ni juu yako wewe kutahadhari kwa yule ambaye anamiliki mateso, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mwanachuoni mmoja kwamba innal munafiqa yandhuru, hakika huyu mnafiki yeye huwa anatazama. Fa idha lam yara ahadan, pindi akitazama kulia na kushoto, mbele na nyuma, akitoona mtu yoyote, dakhala madkhala sui, anaingia mahali ambapo ni paovu. Anaweza akaingia baa, akitazama huku na kule hakuna wanaomuona, naye huko kwao ni mheshimiwa, lakini kasafiri mahali mbali ambapo sehemu hiyo hakuna anayemuona. Anaweza akaingia gesti akazini, Akaingia kwenye kichaka. Huyo mnafiki maisha yake yanakuwa hivyo. Wa innama yuraqibu nnasa wala yuraqibu Allaha taala, kasi mengineyo yeye huyo anawachungachunga watu wasimuone na hamchungi chungi Mungu kwamba Mungu anamuona. Hayo ndiyo maisha ya mnafiki. Kwa hiyo jitazame, ikiwa wewe pakiwa hakuna watu sehemu uliopo ukawa muasi Mungu kwa sababu watu hawakuoni, basi jua wewe una alama ya unafiki, wewe huna muraqabatullah, bali wewe unawachungachunga watu. Kwa hiyo anasema walal aqili an yakuna lahu arba saat, ni juu ya mtu mwenye akili awe ana masaa manne. Saatun yunaji fiha rabbahu, saa ya kwanza awe ananong'ona katika saa hiyo, kunong'ona na bwana wake. Wa saatu yuhasibu nafsahu, na saa nyingine awe anaihesabu nafsi yake. Wa saatun yatafakkaru fiha fi sunillah, na awe ana saa ambayo anatafakari ndani ya saa hiyo katika utendaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa saatun yakhlu fiha lilmat'ami walmashrab, na kuna saa hiyo anakaa faragha kwa ajili ya kula na kunywa. Fa inna fi hadhihi saa aunan ala baqiyati saat, haika saa hii ambayo anafanya moja katika haya tuliyoyataja itamsaidia juu ya baki ya masaa mengine. Ukifanya twaa katika saa moja, ina maana masaa mengine yale basi unaweza ukawa wapata thawabu. Huwezi ukafanya twaa masaa yote, lakini ukila lisali moja hilo, basi masaa mengine yote, kama ilivyokuwa desturi ya mwanadamu, hula mara tatu kwa siku. Kwa kila asubuhi, basi wakati mwingine anashughulika na mambo mengine, na kila mchana basi anashughulika na mambo mengine mpaka jioni. Kwa hivyo ibada nayo lazima iwe ichukue nafasi yake. Kwa wacha hao yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.